Kumekuwa na huu utaratibu wa kawaida sana kwenye masuala ya music kwa watu ambao hawaimbi, lakini kutengeneza kazi za music, kuandaa audios, video and sometimes wanakuja na package kabisa za music, wanakuja na EP and sometimes album. Moja kati ya watu wanaofanya hivyo ambao project zao ni kubwa duniani ni DJ Khaled, ambaye anachokifanya ni kumlipa msanii ambapo anakuwa anamshirikisha katika project yake wasanii kadhaa, then yeye ndo anakuwa anagharamikia kuanzia audio, video mpaka swala la production, amini kwamba promotion. Yaani kinachofanyika ni kwamba msanii akishalipwa anaingiza vocal, anatokea kwenye video, baada ya hapo project, mauzo ya project yanabaki kwa yule aliye ndani, yanabaki kwa mfano kwa DJ Khaled, yanabaki kwa DJ Khaled. Swala ambalo hata kitanzania tumekuwa tukiliona kwa DJ wa moja kati ya star wa muziki, mastar wa music nchini Tanzania, Diamond Platnumz, RJZ DJ amekuwa akifanya hizi kazi, lakini pia DJ7 ambaye ndio official DJ wa msanii Harmonize, CEO wa Konde Music Worldwide, amekuwa pia akifanya hizi mambo za kukutanisha wasanii na kufanya project. Sasa hili swala limevuka sio tu kwa ma DJ, this time linaonekana hata kwa ma producer. Tuliwahi kushuhudia kuna time producer Abbah Process alikuja na package ya music ambapo alikuwa amewashirikisha baadhi ya wasanii, ambapo kama inavyofanyikaga na walipa, then baada ya hapo kinachofuata masuala ya faida, kile ambacho kitapatikana, mimi ni pesa ambayo itapatikana, though zile project inakuwa ni za kwake. Hii hapa nyingine kutoka kwa producer S2kizzy kutokea Pluto Republic, ambaye ndio CEO wa Pluto Republic, amekupitia kwenye kurasa wake rasmi wa Instagram kwenye upande wa Insta story, amepost kwa kuandika kwamba album 90% na akaandika pale all my energy and soul in here, kimaanisha kwamba albamu yake ipo kwa 90%. So huenda, I mean, so, not huenda, alikuwa akiandaa album ambayo kwa sasa imekamilika kwa 90%, na kama anavyosema kwamba ameweka nguvu nyingi sana katika hiyo album. So let's wait and see, tuangalie album itakuwa na ubora kiasi gani. Kama anavyosema ame invest energy, I mean kwamba ameandika hapa my energy and soul in here, kimaanisha kwamba, I mean kwamba kwa tafasiri ya kusema kwamba ametumia nguvu kubwa sana na huenda ni muda mwingi pia hata harama katika kuhakikisha hiyo album inakamilika, ambapo saa hii ipo kwa 90% kama alivyoweza kuandika album 90%. So tusubirie na tuone pale ambapo itakamilika baada ya kutoka hiyo album itakuwa vipi, itakaje. Lakini wewe maoni na comment yako iko vipi kuhusiana na hili swala la producer CEO wa Pluto Republic, I'm talking about S2kizzy Zombie kuja na album? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.